Mpenzi mtazamaji, popote ulipo, natumai siku yako imekuwa njema kama yangu ilivyo. Asante sana kujiunga nami kwenye taarifa za KTN Leo Wikendi. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga, na kama ilivyo desturi yetu, kila siku ya Jumamosi na Jumapili taarifa zinaanza saa 12:30. Saa 12:30 makala maalum. Hii leo tunaangalia mambo ya maadili mema, uhusiano mwema kati ya bamkwe, mamkwe na watoto wao na wakazawana, ili tusiweze kuvuka mipaka. Tunastahili kufanya nini? Je, mila za kisasa na desturi zile za kitambo zimeathiri uhusiano huo? Hayo yote ni kwa muda usio mrefu, ndio maana niko na wageni wangu hapa, nitawatambulisha nikirudi baada ya vidokezo. Lakini kwanza taarifa zetu kuu ambazo wanahabari wenzangu hii leo wako mbioni kuhakikisha kwamba unazipokea kwa ukamilifu ifikapo mwendo wa saa 1 kamili.
Kila mtu ataweka sahihi, ndio hii inazunguka.
Viongozi wa Marsabit watia saini mkataba wa kusitisha uhasama kati yao.
Makabila ambao wako hapa ni wengi, kwa hivyo tunaona kwamba tukitumia lugha fulani, kuna wengine hawatafaidika na mafunzo yetu.
Wito wa lugha ya mama kufunza shuleni waendelea kuzua hisia mseto.
Lenga stress Joe. Lenga stress Joe.
Kwenye mdahalo wa wikendi, msanii Colonel Mustafa na Huddah Monroe wako studioni. Yao ni mapenzi ya kweli au ni maarufu?
Mistakes happening and a shot and it's a goal.
Michezoni, klabu ya KRA yapata ushindi wake wa kwanza kwenye ligi ya KPL. Namna kuahidi taarifa moto moto mwendo wa nusu saa kuanzia sasa. Mpenzi mtazamaji, wiki iliyopita nilikuwa na mama hapa studioni ambaye alilia sana akisema kwamba mumewe aliweza kutoweka na mamake mzazi. Si kutoweka tu, alikuwa na uhusiano wa mapenzi, mwisho akaenda kuoana akapotea kabisa. Tukaanza kujiuliza tulifika hapa lini? Maadili ya kitambo ya kwamba bamkwe mamkwe hawaruhusiwi kuwa na uhusiano wa karibu na wakaza wana wao ama waume wa watoto wao, maadili hayo yalikwenda wapi na kwa nini siku hizi tumebadilika? Maana kwa mfano tukaenda Disemba kuogelea kule, tukaenda likizo Disemba Mombasa, wamuona bamkwe na kijisweta chake kifupi hapo, mkazamwana yuko hapo na kijibikini chake mmoja, kila mtu analala hivi, alafu mkazamwana naye ndio huyo chubwi ndani ya maji. Kumbuka wote ni binadamu na wana hisia. Kwa nini iwe hivyo? Na je, jamii ina maoni gani kuhusu swala hili? Mwenzangu Mashirima Kapombe alizungumza na baadhi ya Wakenya na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni taswira ya mambo yalivyo haswa kijijini ambapo ni nadra kuwapata wanaume na wanawake wakikaa sehemu moja. Iwe ni wakati wa kula, wakati wa kunywa au kusukuma wakati, hata vyumba walivyokaa vilikuwa tofauti. Lakini mijini mambo ni tofauti, huku hata wakwe wakitangamana na mavyaa na bavyaa katika nyumba moja.
Kunafaa kuwa na distance between your parents-in-law or your father-in-law with you.
Katika hali ya kuzoeana, unapata ya kwamba ile heshima inapotelea.
Hivi majuzi kumekuwa na taarifa zilizowashangaza wengi pale mavyaa na mkwe wake walizoeana kupita kiasi, na baadhi ya wananchi walitoa sababu ambazo kulingana nao huenda zilisababisha kisa hicho.
Kama ni mama ambaye wewe umeoa kwake, mara nyingi sana hamguzani sana, lakini siku hizi unaona hata watu wanakumbatiana ni salamu.
Umejua vile si wanawake tunajivaaga. Mimi nimevaa kizuri ama nimevaa kaminiskati ama short pant, babake atakuwa anatamani, anaanza kuwaza si hata mi naweza fanyiwa hivyo.
Mbali na hayo, kuna wengine waliolaumu walioacha mila.
Siku hizi unapata watoto wanaenda wanatahiriwa tu hospitali, sasa hawapati yale mawaidha. Hiyo ndio maana unaona watoto wengi wanaharibika.
Vitu ambavyo mkwenda mkunywa pamoja hakuna ubaya.
Katika jamii mbalimbali humu nchini kulikuwa na sheria kali zilizohakikisha kuwa heshima baina ya wakwe inadumishwa.
Siwezi salimia baba mkwe ni kwa sababu alinizalia mzee.
Utakuwa unachipa uzoefu fulani ya kwamba katika hali nyingine mnaweza zoeana hata mpaka mkafia ile wakati ya kulala pamoja nao.
Ukimwona amefika pale, kama una chakula kwa mdomo utoe. Ama kama mzee anaona mkaza mwanangu amekuja, anatoa.
Na huku wengi wakilaumu kusahaulika kwa tamaduni, wengine huenda wakauliza, je, jinsi maisha ya sasa yalivyo magumu, Mkwe atakutembelea vipi bila kulala kwako angalau siku moja?
Mtu kama ni kutembelea mtoto wake, amtembelee na arudi nyumbani.
Ndio ile heshima idumu, ni heri tu watu waishi kivyao, baba aishi kwake, wewe uishi na mume wako kwako.
Hiyo mimi mwenyewe siwezi nikakubali. Hata mimi mwenyewe nikae na bibi yangu na watoto wangu.
Na huku visa kama hivi vikitajwa kama kuiga tamaduni za kigeni, wengine wana maoni kuwa heshima lazima idumishwe.
He treats my wife as his own daughter, as he treats me as his own son.
Sasa swali ni je, ni mipaka inavukwa watu wakilaumu tamaduni za kigeni au ni watu tu wamekosa heshima walizokuwa nazo babu zetu?
Pale lazima pia mna
Mashirima Kapombe, KTN Leo Wikendi.
Na asante sana mwenzangu Mashirima Kapombe kwa taarifa hiyo. Unaweza kuchangia mjadala huu wa kutuma maoni kwa nambari 22155 22155 au hashtag KTN Leo Wikendi katika mtandao wa Twitter, hashtag KTN Leo Wikendi @KTN Kenya, alafu utaweza kusoma baadhi ya jumbe hizo muda ukiniruhusu. Basi moja kwa moja studio ni washauri Rachel Matata, karibu katika studio zetu. Babu Akasiaka, ushakuwa mwenyeji siku hizi.
Asante Mwanaisha.
Nashukuru sana. Shakwa mwenyeji.
Taarifa ya Mashirima mmeiona. Je, tatizo liko wapi? Tuzungumzie masuala ya maadili. Tumekuwa wazungu sana na kupoteza yale ambayo yalikuwa muhimu, yaliweka jamii zetu na familia zetu pamoja kwa mujibu wa desturi zetu. Nitaanza naye kwanza Bi Rachel.
Nafikiri shida imeingia kwa sababu watu wengi hawajiheshimu wao wenyewe, ndio sababu wanaenda mpaka wamefika kiwango cha kuwa hawaweki boundaries kati yao na baba zao ama mama yao, so hiyo imekuwa shida kubwa.
Naam. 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 Babu.
Nafikiri kuna kitu ambacho tunaita pengine ni mwamko mpya baada ya watu kuwa na ustaarabu.
Naam.
Manake tafsiri wa kustaarabika, watu wanafikiri ukistaarabika basi unasahau mila zako, lakini mimi nafikiria unapostaarabika basi uzikuze zile mila, manake mila zile ndio kiunganisho cha jamii.
Naam.
Jamii inaunganika kwa sababu ina mila, ina desturi zake, na kwa ujumla ndio maadili ya kuweza kuongoza jamii.
Naam.
Sasa ule ustaarabu ukaleta pengine mwamko mpya wa kusema kwamba kile kilichokuwa kinakuwa ni kama mwiko nyakati zile, sasa kinaweza kuwa kama ni kawaida.
Naam. Naam. Inakuwa kawaida. Naam.
Watu wameingia katika enzi ambao wanasema, dadangu, kwamba relativism. Kile ambacho wewe wasema ni kizuri kwako, chungu cha mwenzio kitamu kwa mwingine.
Naam. Naam. Naam.
Sasa nafikiri hapo ndipo mahala ambapo watu wamefika na kusahau kwamba maadili ni ustaarabu wa hadhi.
Sasa babu, nazungumzia masuala ya wanaume, Boresha anazungumzia masuala ya wanawake. Twende nyumbani, mfano mzuri mambo ya nyumbani moja kwa moja. Mezani mamako vya alikuzalia bwana mume amekuja kwako, uko na mumeo, kama mwanamke wataka na ujichukulie vipi?
Mume. Nafikiri jambo la kwanza ni lazima nimheshimu kama mama, nimwone kama mamangu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ninafaa nimpe heshima yake kwanza, kwa sababu amenizalia mume, na nimheshimu
Naam. Naam. Neno la Kimombo la Kizungu hamna neno.
asante. Nimheshimu kwa muda, I mean, kwa nafasi ambayo naweza mpa kiwango chake kati yangu na mimi, so tusiingiane sana ndio heshima isivunjike. So anapokuja kwangu kwa mfano, lazima nimpe heshima yake kama mama, nimtibu kama mama, nimwongeleshe kama mama kwa heshima, na pia niendelee kumjulia.
Naam. Naam. Je, Beza akija, baba mkwe akija kwako, mtamchukulia vipi? Kwa mfano masuala ya mavazi, masuala ya kumwandalia chai, masuala ya kuhakikisha kama analala pahali pazuri, utamchukulia vipi?
So baba akija lazima nimwone kama baba, kwa sababu mimi ni mwanamke, so lazima mavazi yangu yawe ya heshima.
Naam.
Kwa hivyo sitaweza kuvaa vitu fupi fupi.
Naam.
Nakumbuka kwa harusi yangu mama alinipa leso akaniambia siku ile baba akija jifunike unapompa chai.
Naam.
Hiyo ilikuwa inamaanisha ni mheshimu, si lazima nivae leso, lakini lazima ni mheshimu ninapomsava ama ninapozungumza naye.
Naam. Naam.
Kwa hivyo siwezi kuwa wazi kwake aweze kuona mwili wangu kwa mfano.
Naam.
Kwa hivyo lazima pia nimwandalie kitanda chake, lakini asinione nikitengeneza, lakini aipate ikiwa sawa.
Naam. Kiandaa ukitengeza. Naam. Naam.
So kama nitaitisha, nitafanya hivyo kama hayuko, ndo akija ipate ikiwa imetengenezwa.
Naam. Naam, nikirudi kwako Babu Akasiaka. Mzee mtu mzima, baba mkwe umefika nyumbani, ushamzoea kwa mwanangu hapa. Kikoi mwilini ama suruali fupi mwenyewe ukitembea kambe Uko kwako nyumbani yaruhusiwa?
Itategemea pia nimezaliwa wapi, mila zangu ni wapi. Maanake kama kwa mfano nimezaliwa pwani, itakuwa kwamba kikoi ni vazi rasmi la wanaume, lakini unakuwa na kaptura, ile ni heshima, ni tamaduni.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kwingineko pia itahitaji unavaa mavazi ambayo yanasitiri mwili, unafunika ule uchi, kwa sababu tunaona kama uchi ule ambao kidogo utaonyesha kwamba hauna heshima.
Naam. Naam. Naam.
Kama ni mama mkwe, baba mkwe, ule uchi akiona anaona kama hakuna heshima.
Naam.
Sasa lazima utavalia mavazi ya kustiri. Alafu baba mkwe unamchukulia kama baba, maanake ile dhana ya kumwona kwamba ni baba wa mke wangu pia kidogo itafanya kwamba huone kama ule uhusiano ni wa karibu sana.
Naam. Naam. Naam.
Lakini unapomchukua kwamba huyu ni babangu haswa, licha kunizalia mke ni baba, basi heshima ile inakuwa.
Naam.
Kwa hivyo unampa heshima ambayo unampa mzazi wako aliyekuzaa. Mama mkwe vile vile anakuwa ni mama, kwa hivyo unampa heshima ambayo unampa mamako mzazi.
Naam.
Hapo inakuwa kwamba unakuwa heshima ile inakuzuia kupita viwango vya kutaka pengine kufanya mambo ambayo kidogo yataleta aibu.
Naam. Naam, siku hizi kuna masuala kwamba unaenda ukamchukue mamako zaa ama babako via airport ama unaenda ukamchukua katika stage ya basi saa 6 za usiku. Mimi pengine naona uvivu, ninachoka, nishalala. Je, nimruhusu mume wangu mimi enda akamchukue mamangu kutoka stage ya basi saa 6 usiku?
Ninavyofikiria, nafikiri ni lazima ujipe nguvu, uamke na umpeleke mume wako, kwa sababu hiyo itamsaidia yeye kuwa at least mko pamoja na unamtia moyo.
Naam.
So anaenda kumchukua mamangu usiku, naona kuna heshima, so lazima nijikaze na niende naye.
Naam. Aha. Kuna masuala ya mamkuzi ya kisasa. Haya, mwa mwa, piga pambaja kidogo. Alafu ambaye jamani mwanangu mpendeza, ambaye kwa handsome kwa lugha ya Kimombo. Walishwa vizuri, walishwa nini? Mmezaa huyo, auliza. Auliza mume wa mtoto wake. Ama vile vile mezaa, mama amepita hapo, Mwanaisha apita mkata jicho, kuanzia juu mpaka chini, mpaka ubeba tray ya chai ile waanza kutetema.
Mpaka
Babu nieleze.
Wajua maamkizi, wajua tunaposema kwamba nakusalimu ama unamwamkua mkaza mwana, wajua heshima lazima iwekwe, maanake pia hautamsalimu tu hivyo hivyo mwamke tu hivyo hivyo.
Naam.
Lazima kuna kule kumwamkua mtu mpaka mtu ahisi kweli maamkizi haya yana nini, yana heshima ndani yake.
Naam.
Lakini maamkizi mengine unapomwamkia mtu inakuwa kwamba kidogo anaona hapa si vizuri. Kwa hivyo kule kumwamkua mtu kunafuatana na tamaduni, tumefunzwa vipi, tumeelewa vipi, kwa sababu utapata ukienda kwengine utampa kichwa akuguza kwenye kipaji.
Naam. Naam. Naam.
Unaona? Sasa ile ni heshima kwamba inaonyesha kwamba wewe umri wako na wangu kidogo umepitana.
Naam.
Kwa hivyo hiyo inaashiria kwamba kuna heshima kati yetu.
Naam.
Lakini iwapo tutabadilisha hata maamkizi yetu kulingana na tamaduni zetu, basi tutaingiza vitu ambavyo vitakwenda kinyume na tulivyolelewa na tamaduni zetu.
Naam. Naam. Maana sasa ni binadamu na kuna hisia. Sasa unajua mara moja tu beza yako ankuja amekuvaa.
Yeah.
Unajua kidogo utaingia sasa, ama meza yako ankuja ama ameingia kwambia, mmekaa hapa, mmekaa mmechoka kweli kweli.
Utashtuka kwanza.
Twendeni out tukapate tukanywe vinywaji. So washangaa swala hilo tulichukulia hivi, maana siku hizi kina mama zetu sisi si kama wale wa kitambo miaka 70. Mimi mamangu ana miaka 54. Unaona ni nusu pia ya umri wangu.
Ndio.
Miaka 20 ijayo, miaka 10 ijayo mimi nitakuwa miaka 40, mwanangu atakuwa miaka 20. Na pengine mwili utakuwa ni huu, malezi, environment ni ile ile.
Hu. Ndio.
Je, katika mambo ya kwenda kufurahia, kwenda holiday, kwenda kujienjoy na wazazi, kiwango, mipaka tunaika wapi? Maana siku hizi Desemba ikifika kama nilivyosema awali, watu tunawatembelea wazazi, tunakwenda sote kutembea, lakini tunaathiri ile mipaka, inaonekana kama hakuna.
Tunaenda sote.
Sasa tufanyeje ili tusikoseane heshima?
Mwanaisha, nafikiri tusije kama tunasema kwamba tunakwenda katika starehe zetu kuvinjari pamoja na wazazi wetu, tusije tukaondoa ile mipaka yetu ambayo inadumisha heshima yetu.
Naam.
Kama tuenda pwani kwa mfano, tuenda Mombasa, lazima nifanye kama nimeamua kwenda na baba mkwe, mama mkwe kadhalika, lazima nitasema kwamba sisi tutakwenda sehemu fulani, nyie mtakwenda sehemu fulani.
Naam. Naam.
Kwa sababu gani? Tunataka kwamba ile heshima yetu iweze kudumu. Kama ulivyosema Mwanaisha, wanasema hivi wasomi wanasema kwamba mwanadamu ana hisia, na katika jamii watu wanazuia zile hisia tu, wanasema they suppress zile hisia za kutaka kukutana katika hali ya mwili, waona wanazigandamiza na kuzifinyia chini.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kama ndo sababu tukaweka miko, tukasema mpaka huko tufike hapa tusipite, kwa sababu tunajua tuna hisia.
Naam. Naam.
Sasa ile miko imekuja kuweza kutusaidia kuzuia ile hisia isivuke mpaka. Kwa hivyo kama tukienda Twenda kuogelea wapi?
Naam.
Baba mwenda wapi? Tusiende mahala pamoja. Sababu
Naam, katika kumalizia malizia, maana muda umenipa kisogo. Rachel, nikirudi kwako, iwapo bidhaa mavi yangu ananikosea adabu, vipi naweza kumwambia ili sionekane kana kwamba namwingililia maisha yake?
Nafikiri kitu cha kwanza lazima mume wako awe involved kwa sababu ni mamake kwa mfano.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo umuongeleshe mume wako, useme nimekuwa na shida na mama hapa pale, then mketi pamoja, mzungumze pamoja.
Mm. Mm.
Hivyo ndivyo nafikiri tunafaa kufanya, ndio heshima ibaki, isiwe ni wewe unamwendea mama, lakini mtoto wake awepo pia.
Naam. Mhm. Naam. Naam, babu kumalizia.
kumalizia nasema kwamba ustaarabu tulionao si sababu ya sisi kuondoa mipaka, na si sababu ya kuharibu maadili yetu ya Kiafrika yaliyo mema yanayotuwezesha katika kuishi na kutangamana pasina aibu.
Naam. Mm. Naam.
Kwa hivyo tuyadumishe ndio ustaarabu.
Mm. Na bado nimeongeza muda sasa lingine moja. Na basi babu, mambo ndio hayo. Wajua wengi walikuwa wanashangaa iweje iweje, maana kuna jamii zingine mtu anasalimiwa kichwa, lakini sisi mambo yameenda yakibadilika, nyakati zimeenda zikibadilika.
Kweli.
Kuna mambo vipindi katika TV. Je, nikae niangalie kipindi vile Kimexico na meza yangu watu wakipanda mashumshum pale, ama nikae mume wangu alilala juu kule chumbani tuangalie TV na mamkwe bamkwe mpaka saa 6 usiku? Hiyo ni sawa, sababu ni kipindi over a glass of wine kama wazungu wanavyosema.
Nafikiri kama mwenzangu alivyosema, lazima tu utamaduni wetu ni rich sana, it's so rich, na tukiufuatilia hatutaweza kuwa na majaribu kama tunayoyaona hivi karibuni, kama wenzangu aliposema mbeleni. Kwa hivyo nafikiri ni vizuri at least tuwe na limits, kwa sababu ukiangalia hizo movies pamoja na mamkwe na bamkwe kwa mfano, nafikiri mwili ni mwili.
Naam.
Baadaye watu watataka kujua baada ya hayo nafikiri lazima tuweke huo mpaka. So ulivyosema, nafikiri enda kwa chumba chako ukaangalie huko, baadaye utakuja kuondoa glasses.
No. Ukaangalie. Na mtazamaji, basi ndio hayo mdahalo wetu aliokuwa tunazungumzia masuala ya maadili mema katika uhusiano wa bamkwe, mamkwe na wakazawana wao, jinsi ya kuvaa, jinsi ya kuandaa chakula na kushirikiana nao mnapokwenda katika matembezi au kwenda kujifurahisha, kwani ndivyo ilivyo siku hizi, vyumba ni vitatu, bathroom ni moja, mnakutana pale asubuhi, kila mtu na kikoi, mwingine ana leso, inaudhi, inakirihi, kizingine kikoi kitaponyoka, utakimbia wapi? Unaona bwana, lakini ni vizuri kuwa na maadili yao, ujipange ili usimkosee heshima wale ni wazee wetu, ni wazazi wetu, na iwapo wanakukosea basi usione haya, usisubiri kusema mpaka uwe umechelewa zaidi.
Kweli.
Sema mapema ili mambo yaweze kurekebishwa.
Kweli.
Rachel, asante sana kwa maoni yako.
Asante sana Mwanaisha.
Babu Akasia, siku zote heshima kuu.
Nashukuru dada.
Nikitumai basi kule nje mmeweza kujifunza kutoka kwenu.
Pamoja, asante sana.
Na
Nashukuru.
Asante.
wasubiri hapo hapo. Na mtazamaji usiende mbali, narudi kwa muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi za KTN Leo na wageni wangu waliomwasubiri wiki nzima, Mustafa na Kuda wako hapa studioni kwa muda usiokuwa mrefu, atatupatia yale yote ambayo mngependa kuyajua kuwahusu. Usiende mbali, mimi ni Mwanaisha Chiziga.